Na mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo, najua kwamba tulikuahidi kwamba tungeendelea moja kwa moja hadi hicho kitengo cha darubini ya kaunti, lakini tayari mgeni wetu amefika studioni. Tulivyokuahidi katika mitandao yetu ya kijamii kwamba leo hii tutakuwa naye naibu mkaguzi mkuu wa serikali hapa studioni, mhasibu David Obwaya. Na mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, sijui kama umejiuliza ama umekwisha kujiuliza kwamba afisi ya mkaguzi mkuu ama Auditor General jukumu lipi? Je, unajua kwamba afisi hii imetwikwa jukumu na sheria kutathmini utendakazi wa afisi zote za umma na kukagua na pia kutathmini matumizi ya hela za umma, kwani afisi yoyote ambayo ina lazima itakuja ikapata kupatia ripoti ya afisi ile, ili wewe kama mwananchi ama Mkenya pale nyumbani uweze kujua, na ni haki yako kujua kwamba afisi za umma zina haki yako. Moja kwa moja mazungumzo haya tunaarifiwa kwamba afisi hii ya mkaguzi mkuu sasa imezindua mpango ya kukuhusisha wewe mwananchi katika ukaguzi huu na utathmini huu. Kumbuka kwamba una kuwasiliana nasi katika nambari zetu ambazo ziko pale chini kwa televisheni yetu. Ulize maswali yako na pia maoni yako, na pia unaweza kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana Mhasibu David Obwaya.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Najua kwamba ni ujumbe mzuri sana kwamba mwananchi wa kawaida sasa hivi ana nafasi ya kuhusiana na wewe ama kuwa pamoja na yule mkaguzi mkuu ama afisi ya mkaguzi mkuu tathmini utendakazi wa serikali. Lakini kwanza kabla hatujaendelea kwa mbali sana, je, wale watu ambao wangependa kujua kwamba jukumu haswa la afisi ya mkaguzi mkuu ama Auditor General ni lipi kisheria, ungependa kueleza vipi?
Asanteni sana, nashukuru kwa kunipa fursa hii kwa ajili ya kuwaelezea wananchi kwamba kazi kuu ya mkaguzi mkuu wa Kenya ni inatokana na katiba yetu katika article 229 pale inaeleza kwamba mkaguzi mkuu amepewa uwezo na katiba kuangalia kwamba kila taasisi la serikali limewajibika kwa ajili ya pesa na matumizi ya pesa za umma, kuhakikisha kwamba mwananchi amepata huduma, amepata goods and services ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi yameboreshwa.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ndio kusudi kubwa ya kazi ya mkaguzi mkuu.
Na tukiongea juu ya utendakazi ama service delivery, pia hili je, liko katika majukumu yenu? Kwa vile tunajua kwamba afisi za umma mara nyingi wananchi wamesema utaenda pale, lakini utakavyohudumiwa sivyo kabisa.
Hilo liko katika majukumu ya mhasibu mkuu.
Naam.
Kazi ya mkaguzi mkuu ni kuangalia kwamba pesa za umma zimetumika ili kuhakikisha kwamba mwananchi amepokea utendakazi.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo utendakazi unapopungua, hilo linamlazimu mkaguzi mkuu kuangalia kosa liko wapi, shida iko wapi. Na anapofanya ukaguzi katika vitabu anaelezea wananchi kwamba haya ndiyo ambayo yameleta kasoro kwa ajili ya utendakazi wa wananchi, kwa ajili ya mashirika na wale ambao wanaotawala mashirika hayo wamepewa majukumu na serikali kwa ajili ya kuwajibika.
Naam.
Yes.
Wengi wamedhani kwamba labda pesa inapoibiwa ama pale ambapo mmeenda kukagua na mkapata kwamba pesa fulani ama idadi fulani ya pesa haijatumika vizuri, hapo ndipo kuna nafasi labda kupiga ripoti. Lakini je, pale ambapo pesa zilitolewa kwa ajili ya miradi fulani lakini ikatoweka ama ikaenda kwa miradi nyingine, je, hiyo pia inahusishwa, inaweza kupigiwa ripoti?
Mwananchi ana uhuru wa kuweza kupeana ripoti kuhusu jambo lolote kuanzia makadirio yanapofanywa mpaka wakati ambapo mradi unapomalizika na hujakamilika jinsi na namna ulivyopangiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pahali popote katikati hapo, kuanzia wananchi wanaposema kwamba hapa tunahitaji kisima cha maji kwa mfano, ama tunahitaji darasa la wanafunzi, mradi unapokuwa umetengwa hivyo, mambo yanapozungumzia kuhusu mradi huu mpaka utakapokamilika, wanafunzi waingie lile darasa ama maji yale yaweze kuwa tayari kwa wananchi kunywa, Jambo lolote linapotokea ambalo sio sawa, mwananchi ana jukumu la kuweza kuripoti kwa vitengo mbalimbali ya serikali ikiwamo ofisi ya mkaguzi mkuu.
Naam. Naam. Ya mkaguzi mkuu. Kabla tujaenda katika ile level ya public participation ambapo unajua ndio mpango ambao mmezindua, accountability, kwamba wananchi wamekuwa na viongozi ambao wana miradi isiyowafaa ama miradi gushi ama mambo kama haya, lakini hawajapata kuona accountability from the government ama from the offices ambazo zinafaa kuwa hizi ripoti zilizopelekwa zimepata kuangaziwa. Je, tamati ni gani? What is the end?
Kusudi kubwa la kuhakikisha kwamba kila mmoja amewajibika ni kuhakikisha kwamba mtu nafsi, taasisi na serikali kwa ujumla, kila mmoja wetu amewajibika kulingana na katiba na sheria ambazo zimewekwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wakati mwingi wale ambao wamewekwa waongoze taasisi mbalimbali, watu binafsi huwa wanakosea katika mipangilio ama katika majukumu ambayo wamepewa, na kwa hivyo hii inaleta kasoro katika utendakazi. Na kwa sababu ya hii sasa inawajibika kwamba imefika wakati mwananchi mwenyewe awe amehusika katika kuangalia kila mmoja amewajibikia sehemu ambaye ameratibiwa kutekeleza majukumu.
Naam.
Na hili ndio limekuwa ni tatizo kubwa kuhakikisha kwamba accountability imefikiwa ama kuwajibika kwa kila mmoja wetu imefikiwa.
Naam.
Kwa vile tukiwachia wale ambao wanahusika, pengine wanaangalia nafsi zao wenyewe, wenyewe wana binafsi wao wenyewe, na hii inaleta kasoro katika matumizi ya pesa za serikali na pia katika kuhakikisha kwamba kuna utepetevu katika utendakazi.
Wana ubinafsi. Naam. Utendakazi. Tutakuja kuangalia ama nitakuja kuuliza baadaye the limitations baada ya kupiga hizi ripoti, lakini moja kwa moja public participation ambayo sasa mnaipatia hatua mbele kwamba mwananchi sasa anaweza kuungana na mkaguzi mkuu. Je, hii mnanuia kufanya kivipi?
Ningependa kueleza kwamba katika katiba yetu ina vipengele muhimu ambazo zinahusiana na uwazi katika majukumu ya serikali na taasisi za serikali.
Naam. Naam.
Kwanza kuna Article 10 katika katiba yetu ambayo inazungumzia national values and principles, kwamba kama taifa tunafaa tuwe aje.
Naam.
Na jambo moja ambalo ni muhimu katika article hii ni kusema kwamba tuwe patriot, patriotism, tuwe na uzalendo, tuwajibikie nchi yetu kama wananchi, kama taasisi, kama vitengo mbalimbali vya serikali. Hili lina umuhimu, na pia katika sehemu hii pia inazungumzia kwamba wananchi waweze kupewa ruhusa ya kuhusika katika maamuzi yanayofanywa na viongozi wa taasisi na taasisi katika utendakazi na utumizi wa pesa za serikali.
Naam.
Na hili ndio linaleta kwamba ofisi ya mkaguzi mkuu iweze kufungua njia ya kuhakikisha kwamba kipengele hiki cha sheria kimetimika katika utendakazi wa ofisi ya mkaguzi mkuu.
Naam. Na kabla hatujajua kwamba hii sasa tutaendelea kufanya vipi, Article 10 inampa mwananchi wa kawaida the right to participate in the laws that I mean, the decisions towards fedha ama hela za umma, maamuzi ambayo yanahusisha matumizi ya hela za umma. Je, wakati huu mbona mwananchi wa kawaida haikai ni kama anatambua ana uwezo ama ruhusa kama hii? Ni lipi halijatendeka?
Wakati mwingi kuna ile tunaita civic education. Wananchi hawajapata fursa ya kupewa appropriate civic education, ama maelezo kamili yanayohusiana na wajibu wao katika katiba hii. Ingawaje watu wengi wameisoma katiba, kuna wananchi wengi ambao pia hawajapata na fursa ya kuelewa majukumu yao katika katiba hii ni ipi, kwa sababu wakati mwingi tumezoea kwamba wajibu ambao umepeanwa na katiba ni kwa ajili ya viongozi ama kwa ajili ya taasisi, lakini imefika wakati ambapo mwananchi pia atambue, je, ana jukumu lipi katika utekelezaji wa maamuzi, katika utekelezaji wa utendakazi na pia katika matumizi ya pesa za umma. Na hili ndio linatufanya tuweze kuangazia kipengele hiki cha 10 ambacho ni muhimu kinachohusisha mwananchi akiwa katikati. Kwa maana kwa wakati mwingi beneficiary amba mwenye kufaidika kwa ajili ya utumizi wa pesa za serikali inafaa iwe ni mwananchi.
Iwe ni mwananchi.
Na wakati mwingi mwananchi anaonekana kwamba hajahusika vizuri ama hajafaidika vizuri, ama wakati mwingi pesa zimetumika lakini hazijamfaidi mwananchi. Na ndio maana sasa tungependa kuangazia kwamba mwananchi Asimame kitete, awe imara, aelewe majukumu yake na pia aweze kushirikiana, na katika kushirikiana huku tuweze kuwa na urahisi wa kuboresha utendakazi na pia kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika matumizi ya pesa za serikali.
Moja kwa moja. Naam, na nikiangalia mpango huu wenu ni kwamba mna nia ya kutumia civil societies ama yale mashirika ambayo yanapigania haki tofauti katika jamii. Je, utaratibu utakuwa ni upi? Moja kwa moja kutoka pale mashinani, mtu akiwa ametazamia ama ameona jambo fulani ambalo si la kawaida, ameona kwamba miradi haijatendeka, je, ataweza kufikia afisi fulani? Utaratibu utakuwa ni kama upi?
Kwa mujibu wa sehemu hii ya katiba, inahitaji kwamba mwananchi ahusishwe moja kwa moja, lakini unaelewa kwamba Wakenya sasa tumekaribia karibu milioni 45 ama kuzidi, na census itatueleza vizuri tuko wapi, tuko wangapi.
Naam. Tuko wangapi?
Hivi ni kumaanisha kwamba kama mkaguzi mkuu atahitajika kuzungumza na kila Mkenya moja kwa moja, hatawezekana, na hivyo inakuwa ni vyema tuhusike mashirika ya kijamii, social society organizations ambazo siko kwa kila sehemu ya nchi yetu.
Hataweza.
Kwa kila ward kuna mashirika fulani ambayo yanafanya kazi pamoja na wananchi katika sehemu hii. Haya mashirika tayari yamejiunga pamoja, yana malengo. Kuna mashirika kwa mfano yanaangalia miradi ambayo inahusu maji, kuna mashirika yanaangalia miradi ambayo inahusu elimu, kuna mashirika ambayo yanaangalia miradi inahusu afya, kuna mashirika ambayo yanaangalia miradi ambayo inahusu mabarabara na kazi kama hizi.
Naam.
Sasa tukiweza kuwasiliana vizuri na hawa mashirika, tutahakikisha kwamba miradi ambayo wanaangalia katika sehemu hizi mbalimbali za nchi wana uwezo wa kuwasiliana na maafisa wa mkaguzi mkuu ambao wako katika sehemu mbalimbali katika taifa hili letu. Tuko na sehemu kama 9 hivi ambazo tayari tuko na vikundi vya maafisa wetu katika taifa letu ambao wako tayari kupokea ripoti hizi zinazotoka katika civil society organizations kwa kuwashirikisha pamoja.
Naam. Ambao wako tayari kupokea wananchi.
Na mpango huu umerakibishwa kwamba maafisa wetu pamoja na wale ambao watakaoteuliwa kutoka mashirika haya ya kijamii watakuwa kikundi kimoja wakiangalia miradi hii kwa upamoja, kutathmini kwamba mambo yanayoendelea kwa kila siku yanaeleweka na wananchi.
Naam.
Na sisi pia tunaelewa kwamba kutokana na makadirio na pia mipango ya serikali vile imeorodheshwa, tunaelewa ni kipi ambacho kimepangiwa sehemu hii. Tukiwasiliana katika mambo haya mawili, ripoti zikipigwa, tunahakikisha kwamba ripoti itakayotoka ya mkaguzi mkuu itakuwa ni ripoti ambayo mwananchi amehusika na ameelewa ni kipi kimeendelea, na pia mkaguzi mkuu ameweka utaalamu wake pale, na ripoti hii itakuwa ni nyepesi, itakuwa ni rahisi kueleweka kwa mwananchi ambaye pengine hakuhusika katika kutengeneza ripoti hii.
Naam.
Na hii itakuwa ni rahisi kuelewa kwamba mradi huu una kasoro gani na unahitaji kufanyiwa kipi ili kurekebisha kabla wakati haujapita sana.
Naam.
Kwa sababu kwa kawaida mkaguzi mkuu huendea kuangalia miradi kwa wakati mmoja kwa mwaka mzima. Hii ni kutokana na kasoro mbalimbali. Kwanza, hatuna wakati wa kutosha.
Naam.
Pili, hatuna wafanyakazi wa kutosha. Na tatu, hela ambazo zinafaa kutusunguza kila mahali katika matumizi hazitoshi kuhakikisha kwamba tuko wakati mahali popote, wakati ambapo unafaa kwa muda mrefu.
Kutumika. Naam. Unafaa. Naam. Na labda tukimfafanulia mtazamaji kwamba the civil society organizations ama mashirika ya kijamii ambayo mtayatumia ni kama faith-based organizations, NGOs na labda zile CBOs, church-based organizations. Hofu moja lakini lipo kwamba kuna wakati ambapo mashirika haya yako biased. Tumeona labda wakati mwingine kama wamechukua msimamo pale katika jamii, msimamo ambao labda umekinzana na ile serikali ya ugatuzi pale. Mtahakikisha vipi kwamba matukio ama yale ambayo mtayapata ama mtakusanya kutoka kwa mashirika haya yana msimamo ambayo hayajaegemea upande mmoja?
Hiyo ni swali nzuri.
Naam.
Na tumehakikisha kwamba katika majadiliano yetu kati ya ofisi ya mkaguzi mkuu pamoja na mashirika haya tumefanya uchunguzi na tumefanya mazungumzo kwa sehemu mbalimbali katika taifa hili ili kudevelop citizen engagement framework ambayo itatusaidia kuelewa kwamba ni vipi tutatambua mashirika ambayo yako sawa kwa ajili ya kuhusika pamoja katika mpango huu wa kufanya ukaguzi kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza tunahakikisha kwamba mashirika yenyewe lazima yawe yamekuwa registered, Kuwa registered na serikali.
Naam.
Pili, mashirika haya lazima yakuwe ni mashirika ambayo yana uzalendo, yametoa tax kama wanahitajika kutoa tax ambayo inafaa, Wamelipa kodi ambayo inahitajika sawa sawa na mwananchi wa kawaida.
Wamelipa kodi yao. Naam.
Tatu, tutahakikisha kwamba malengo yao na shabaha ya kazi ambayo wanaifanya inaambatana na malengo na shabaha ya kazi ya mkaguzi mkuu.
Naam.
Maana katiba imeorodhesha sawa sawa kazi ya mkaguzi mkuu ni ipi.
Naam.
Hili haya yakifuatiliwa na pia wako tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya ukaguzi.
Naam.
Maana kazi ya ukaguzi haihitaji mtu ambaye ana roho hafifu. Ni kazi ambayo inahitaji kwamba wewe uko tayari kutoa muda wako, uko tayari kutoa vyote ambavyo vinahitajika ili kuhakikisha kwamba umeambatana na kuangalia mradi tangu uanze mpaka ufike mwisho na umetoa ripoti ambayo na wote changamoto zozote zitakuwa pale, utakuwa tayari kuambatana nazo.
Hadi mwisho, na pia upigane na mabwenyenye pale chini kidogo. Labda kwa mfano tukisema kuna yale mashirika ambayo yanaangazia mambo ya maji ama usambazaji wa maji, kuna mashirika ambayo yanaangazia mambo ya uongozi bora. Pale ambapo sasa mnahitaji yule mwananchi kuungana ama kupiga ripoti na shirika lile, je, mtakuwa mmegawa mkasema kwamba ukiwa na shida kama hili ama ukiwa na mtazamo kama huu utaenda kwa shirika hili na lile, ama itakuwa vipi?
Vile mpangilio ulivyo ni kwamba tukishakubaliana kwamba tumetenga makundi ambayo tutatumia, kila shirika ambalo litahusika litahakikisha kwamba limeteua watu binafsi ambao watafanya kazi yenyewe, na hawa wakishateuliwa tutawapeleka kwa mafundisho ili kwamba malengo yetu na malengo yao yaambatane, na pia miundo msingi kwa ajili ya kazi vile itafanyika tuwe na uelewano.
Naam. Naam. Yapatane. Naam. Naam.
Tukishamaliza pale sasa itabidi kwamba mashirika haya na watu hawa ambao wamejitenga pia wataweka sahihi kwa makubaliano kwamba wamejitoa na watashirikiana kwa kuhakikisha kwamba kazi hii imefanyika vile mpangilio ulivyo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Naam. Na pia kwenye sheria mwananchi ana haki ya kupata habari, access to information. Wakati ambapo mtakuwa mmempa ruhusa ya kupiga ripoti pale katika magatuzi, je, mtakuwa mmehakikisha kwamba anaweza kupata habari tosha?
Tumehakikisha kwamba mwananchi atapata habari ya kutosha kwa sababu tuna mpangilio kwamba tutakuwa na web portal.
Naam. Naam.
Tutakuwa na mtandao ambao mwananchi akihitaji kupeana ripoti kwa binafsi anaweza tumia rununu yake, anaweza enda pale kwa mradi akapiga picha na akatuma picha hiyo kwa mtandao wetu na tutapokea.
Naam.
Na pia kama kuna habari ambayo anahitaji kuhusiana na mradi huu, tutakuwa tumeweka habari hizo katika mtandao huu. Yeye pia ana uwezo wa kutazama na kuangalia ni kipi ambacho kipo ndani kinahusiana na mradi ambaye anaangalia.
Naam.
Na mtandao huu utakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba mwananchi wowote kutoka sehemu yoyote ya nchi anaweza piga ripoti na ikaingia pale. Na ikishaingia sisi tutaiangalia na tutaipeana kwa wale ambao ni wahusika wetu wa staff wetu ambao wako katika mashinani ili waweze kuiunganisha na zile ripoti ambazo ziko katika pale, ndio siweze kuandikwa ripoti ambayo itatoka kwa ajili ya wananchi kuangalia.
Naam. Ziko pale. Naam. Naam, najua kwamba kuna wale ambao sasa hivi wana tayari wana tumbo joto kwa vile wanajua kwamba wapinzani wao wa kisiasa labda watatumia mbinu hii kuwapiga ama kuwagonganisha, lakini wacha tuchukue mapumziko kidogo tu. Hasibu David, tukirudi kwako mtazamaji, tunachukua kopo la maji, lakini tunarudi tu tukiendelea na mazungumzo haya. Kumbuka kwamba pia unaweza kutupigia simu ili uwasilishe maswali yako na maoni yako, tukiwa naye hapa hivi leo naibu mkaguzi mkuu wa serikali, that is the Deputy Auditor General, tukizungumzia masuala ya kukushirikisha wewe mwananchi katika masuala ya ukaguzi humu nchini. Usiende mbali.
Today I've invited my friends to come for housewarming.
Karibu. Wow. Hey. Umepotea long time.
Mbona unasomea hivyo sasa nini? Unanisaidia.
Somei, nakwambia ile ukweli, hiyo ulevi unafanya yako si poa.
Pesa ni yenu.
Mbona amefanya maendeleo, ametualika kwa nyumba yake, inakuuma.
I'm so disappointed in my friends. Wananiita kanono kila saa na mimi sitaki hiyo maneno. Hawajakuwa wakijua kwa nini weight yangu imekuwa iki increase.
If you don't give me full information, how do you expect me to know?
Mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo, karibu tena katika kitengo hichi ambacho tunaangazia masuala ya kushirikisha wewe mwananchi katika ukaguzi pamoja na ukaguzi ama afisi ya mkaguzi mkuu serikalini, tukiwa naye naibu wa mkaguzi mkuu ambaye ni mhasibu David Obwaya. Atatueleza baadaye mbona anajiita mhasibu ingawaje cheo chake kiko hapa katika afisi ya ukaguzi. Naam, tulivyokuwa tukisema mhasibu David ni kwamba tunao ambao tayari labda wameanza kuwa na wasiwasi kwa vile wanajua pale ambapo wananchi wa kawaida watahusishwa katika kutathmini serikali pale ugatuzini, labda kuna wapinzani wao wa kisiasa ambao watatumia nafasi kama hizi kuleta mgogoro au mvutano. Je, mtahakikisha haya hayatatendeka?
Katika mpangilio ambayo tumeweka, tumehakikisha kwamba hakuna ambaye atatumia mpango huu kwa ajili ya mambo ya kisiasa.
Naam. Naam.
Na mpango ambayo tumeweka ni kwamba kwanza tuna uwazi tangu mwanzo mpaka mwisho katika mpango huu.
Naam.
Kila mmoja atakayekuwa anahusika katika ukaguzi huu ataelezwa kwamba leo hii mradi huu utakuwa uko katika uangalifu wa wananchi pamoja na mkaguzi mkuu.
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja ataelewa. Na pili, tutahakikisha kwamba kila ripoti ambayo itatoka itakuwa ni ripoti ambayo ni ya hakiki, tumehakiki, ni ripoti sawa. Maana ukienda katika mradi utagundua kwamba kile kinachozungumziwa katika ripoti ni kile ambacho kinaonekana katika mradi mwenyewe.
Naam.
Hilo litahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atasema kwamba ripoti hii inatumika kwa sababu ya huyu ama katika yule mwingine ambaye anahusika katika mradi huu.
Naam.
Tatu, tunahakikisha kwamba kabla ripoti yoyote itakuwa imeandikwa na kupeanwa kwa wananchi ama kwa vitengo ambao vinahusika, ripoti hii wenye kusimamia miradi wataulizwa kwamba hivi ndivyo tumeona, mna lolote la kusema? Kunacho ambacho sio sawa? Kwa hivyo ripoti hii itakuwa na watu watatu ambao wanahusika: mkaguzi mkuu, mwananchi wa kawaida ambaye anahusika na mradi huu, na wasimamizi wa mradi wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo itakapotoka hakutakuwa na chochote cha kusema kwamba hii ripoti inaweza kutumika na mtu huyu ama mtu huyu kuleta upinzani wowote katika mwingine.
Kuleta upinzani. Kwa hivyo unamaanisha kwamba pale ambapo mwananchi anataka kupeleka ripoti, awe na simu yake ya rununu ama kamera yake, aende pale kwenye mradi, kama ni hospitali ambayo haikuwa imejengwa ikakamilika, apige picha. Kama ni barabara ambayo inasemekana imekamilika, apige picha. Lakini kuna zile ambazo zinatokea kama labda fununu kwamba kuna pesa fulani ambayo ilitumika kwa njia hii, lakini haikuwa inafaa kutumika kwa njia hiyo. Mwananchi labda hana kuhakiki vema. Matukio haya sasa mtayafanya vipi?
Hayo ndio maana tuna ushirikiano kati ya mkaguzi mkuu na mwananchi.
Naam.
Tukisikia fununu, fununu hii itaangaliwa kwa sababu kuna rekodi za serikali zinasema kwamba mradi huu, kwa mfano, mtu anaweza sema mradi ulikuwa wa milioni 100 na kumbe mradi ulikuwa wa milioni 10.
Naam.
Kutokana na makadirio tutaonyesha kwamba mradi huu unahitaji gharama yake ni milioni 10 sio milioni 100.
Naam.
Na kwa hivyo ripoti itakapoandikwa itaandikwa kuhusu milioni 10 na sio 100 kulingana na ufumi ambao pengine watu fulani wanaweza kuwa nao.
Kwa hivyo hata
Na kwa hivyo tutahakikisha kwamba hakuna ufumi utakaoingia katika ripoti ya mkaguzi mkuu.
katika ripoti ya mwisho, lakini uvumi unaweza kufikia katika kule kupiga ripoti.
Wale ambao wana fununu fulani fulani wanaweza kuja kupiga ripoti. Najua kwamba mwananchi sasa hivi pia anauliza kwamba kupiga ripoti kutafanyika vipi? Je, mtakuwa na baraza kila wakati ambapo wananchi watakusanywa ama mtakuwa na nambari ya simu ambayo mwananchi anaweza kupigia shirika lile, itakuwa vipi?
Mpango huu sio mpango wa kawaida.
Naam.
Ni mpango wa ukaguzi. Kile ambacho mkaguzi mkuu na ofisi ya mkaguzi mkuu inafanya ni kuhakikisha kwamba mwananchi amehusika katika mpango wa ukaguzi wa pesa za umma.
Naam.
Na hivyo ni kumaanisha kwamba sio tu mwananchi awe anakuja kama msikizaji, mwananchi anakuja kama stakeholder, muhusika na muhusika mkuu, kwa sababu pesa kwanza ni yeye anatoa kulingana kutokana na kodi.
Mhusika. Naam. Mhusika mkuu tena. Naam.
Pili, pesa hii imeratibiwa kwamba iweze kufanya miradi ambayo itamfaidi mwananchi. Na kwa hivyo yeye ni mhusika mkuu. Anapoingia katika mpango huu anaingia kama mhusika mkuu.
Naam.
Na katika ushirikiano huu mkaguzi mkuu na mwananchi watafanya kazi bega kwa bega, ana kwa ana, na watashirikiana kuanzia kupanga kazi yenyewe, kutekeleza kazi yenyewe na kuripoti kazi yenyewe, na hata kwa mazungumzo ya kuhusisha wale ambao wanasimamia jinsi ya kurekebisha mahali kasoro itakuwa imeonekana kulingana na ukaguzi huu.
Naam. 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 Aha. Naam.
Yes.
Tunajua kwamba afisi ya mkaguzi mkuu ni afisi ambayo itakuja kukagua zile ripoti na kuhakiki kabla ya kuwasilisha ripoti zile, lakini hatujajua fika kwamba civil societies ama mashirika haya jukumu lao haswa wakiwa pale na mwananchi litakuwa ni vipi? Kwa vile mwananchi naam anayo ripoti, mkaguzi mkuu anavyo vifaa vya kuja kukagua, mshirika naye jukumu lake ni lipi?
Sasa kile tunafanya ni kwamba mwananchi ana uwezo wa kuona na kutathmini mradi unapoendelea siku baada ya nyingine. Mkaguzi mkuu hana uwezo huu. Ndio tunasema kwamba hao wawili wakiungana itahakikisha kwamba jinsi mradi unavyoendelea siku baada ya nyingine itakuwa inaratibiwa katika rekodi ambayo ni ya mwananchi mwenyewe ambaye atakuwa ni mhusika katika ukaguzi huu, na hii itasaidia mkaguzi mkuu kuhakikisha kwamba mambo ambayo mkaguzi hawezi kuja kuona ama kuyasikia wakati ambapo anakuja baada ya mwaka mmoja kuangalia mradi yako katika nakala vizuri ambayo atahusika kuangalia kwa kufanya ripoti.
A digital database pale mtandaoni.
Yes. Na haya yatafanyika kwa sababu kwa mfano wakati mwingi kuna tuseme mradi wa maji vile tulizungumzia kwanza.
Naam.
Pipes zimeletwa. Mkaguzi mkuu anaweza kuja baada ya pipes zimeletwa na zimeshawekwa chini ya ardhi. Lakini mwananchi ataona kwamba pipes ambazo zimeletwa pengine zimekuwa za mpira badala ziletwe pipes za chuma. Na gharama ya hizi mbili ni tofauti. Wakati huu pipes zimeletwa, mwananchi atakuwa anasema mkaguzi, angalia hivi ndio kumeenda. Na mkaguzi ataangalia na aseme kweli hapa kuna kasoro. Badala ya kungojea mradi ukamilike ndio swali hili liweze kuulizwa, swali hili litaulizwa kwa wakati huu wale ambao wanahusika.
Pale pale. Naam.
Baada ya wiki moja ama muda fulani tutauliza wahusika kwamba mradi huu uligharamiwa ili uweze kuweka chuma ambazo zina kiwango hiki na zina gharama hii, mbona hizi zimeletwa? Na hili linaweza kurekebishwa.
Naam.
Na hii itasaidia kuhakikisha kwamba miradi ya wananchi imefaulu kwa kiwango kikubwa, na pia utumizi wa hela za umma zimetumika vilivyo ili mwananchi awe na value ambayo sasa haifanyiki sawa sawa.
Kwa njia ambayo inafaa. Naam. Mmoja labda anaweza kusema kwamba ukaguzi ni kazi ya afisi ya mkaguzi mkuu ambayo inasimamiwa na inafadhiliwa na serikali. Mbona afisi hii tena ikaamua kutumia civil societies ama NGOs and CBOs? Je, mbona hawajaamua labda kutenga afisi katika kila kaunti ndiposa iendelee kuwa kazi ya serikali? Uamuzi wa kuingiza ama kushirikiana na mashirika haya ulikuwa ni kwa nini? Kwa vile kuna udhaifu katika kazi ya serikali ama kwa sababu gani?
Kwanza, jambo la kuhusisha mwananchi katika maamuzi na utekelezaji wa utendakazi ni swala la kikatiba, limeruhusika kikatiba, na mashirika ya kijamii yanawakilisha wananchi.
Naam. Naam, na mashirika ya kijamii je? Naam.
Kwa hivyo pia yanaruhusa kama wananchi kuhusika pamoja katika kazi hii. Hilo ndio maana limefanya kwamba tuweze kuwahusisha katika mpango huu.
Naam.
Sio kwamba mkaguzi mkuu anaachana na majukumu yake ili ayapeane kwa wananchi. La hasha. Mkaguzi mkuu anaruhusu kwamba katiba iweze kutekeleka vile Imeandikwa kwamba mwananchi anafaa ahusike katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, katika uamuzi na pia katika utekelezaji, ili kuhakikisha kwamba kuna utendakazi ambao ni ambao umefaidi mwananchi kwa kiwango ambacho kinahitajika vizuri.
Ya serikali. Kinahitajika.
Yes.
Mara nyingi tumeona kwamba mashirika haya ni mashirika ambayo yanaingilia kati pale ambapo serikali imeacha vipengo, kama kunao wanafunzi ambao labda hawana madarasa, pale mashirika haya yanaingilia. Pale ambapo kuna ufisadi mahali ama wananchi wananyanyaswa, wameingilia kati. Huwa wanafaulisha vipengo vilivyowachwa na serikali. Je, haya ndiyo yanatendeka? Is it the scenario here?
Jambo ambalo linafanyika kwamba ni mashirika haya wakati mwingi yanalete kwa wazi mambo ambayo pengine hayajaangaziwa.
Naam.
Na hili linasaidia serikali na vitengo vya serikali na taasisi za serikali ikiwamo ofisi ya mkaguzi mkuu kuhakikisha kwamba jambo ambalo pengine limesahaulika ama halijafikiwa limefikiwa kwa haraka, kwa sababu kuna watu ambao tayari wameliangazia.
Wameliangazia,
Na hili ndio tunafanya, ndio tunasema kwamba litasaidia shirika la mkaguzi mkuu kuhakikisha kwamba kazi zote ambazo zinafaa kufanywa zimefanyika, na pia mwananchi kwa kila sehemu ya Kenya amehusika ili kuhakikisha kwamba utendakazi
Umepigwa msasa.
umeinuka kwa kiwango ambacho kinafaa kwa taifa letu.
Na umepigwa msasa.
Ndio.
Naam, na tunajua kwamba pia mashirika haya mara nyingi ni mashirika ambayo yanaleta uwazi, kwa vile serikali labda wakati mwingine viongozi ama wale watu ambao wanahusishwa katika uongozi ni watu wa binafsi ama watu wa fisadi. Ndiposa haya mashirika yanapokuja ni mashirika ambayo yanakuja kuleta uwazi ambao labda unahitaji ama unataka kufunikwa na mabinafsi wengine ama mabwenyenye pale uongozini. Lakini tunakuja kuangazia hayo na pia tukiangazia swala ya empowerment, ndiposa mwananchi aweze kujua kwamba ameelimika ya kutosha ili kutoa mapendekezo yake ama naye akapiga ripoti. Mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo pale nyumbani, kumbuka kwamba tungependa kuwasiliana nawe na kusikia maoni yako, kwani sisi ndo macho na sauti yako, na naibu mkaguzi mkuu wa serikali yupo hapa leo kujibu maswali yako. Unaweza kutupigia simu katika nambari yetu ya simu ambayo iko hapo chini katika televisheni yako, na pia unaweza kuwasiliana nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Pale kwenye Facebook ni TV47KE na pale kwenye Twitter ni @TV47KE. Pia unaweza kuwasiliana nami @Queenolisht ama mwenzangu bomba kabisa @Oladipo. Tutaweza kusoma maswali yako na tutaweza kuangazia pia kama una swali kwake naibu David Obwaya ama mhasibu David Obwaya. Tunajua kwamba tulivyoangazia tunapoendelea ni kwamba afisi ya mhasibu mkuu, afisi ya mkaguzi mkuu, samahani, ni afisi ambayo imetwikwa jukumu la kutathmini utendakazi na utumizi ama matumizi ya pesa za umma katika the national level ama kitaifa ama pia. Naam, naomba kwamba kuna simu pale TV47. Hello? TV47, hello? TV47, hello? Tafadhali tuambie unatazama kutoka wapi na unaitwa nani? Hello TV47? Hello? Naam, naambiwa kwamba hiyo simu imekatika. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unapotupigia simu hakikisha kwamba umerudisha sauti ya televisheni yako chini ili tuweze kuwasiliana na pia uweze pia wewe kuwasilisha maoni yako. Naam, mhasibu David Obwaya, tukizungumza tulikuwa tukisema kwamba mwananchi atapewa uwezo huu, lakini lile shirika ambalo liko pale kama shirika la civil society mara nyingi huwa ni mashirika ambayo yanaleta kwa wazi mambo ambayo labda viongozi wanataka kufunika. Je, hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo mmeamua kuwatumia katika mpango huu?
Hasa sababu kuu ya kuweza kutumia mashirika haya ni kwa sababu mashirika haya yana expertise katika mambo fulani fulani ambayo expertise hii pengine wakati mwingi haitakuwa katika ofisi ya mkaguzi mkuu.
Naam.
Kwa mfano, kuna watu ambao wamehakikisha kwamba wao wanaweza fanya analysis ya mambo ya afya.
Naam.
Na unahakika kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi katika ofisi ya mkaguzi mkuu ni mahasibu, ni accountants.
Naam.
Na hii inafanya kwamba ushirikiano wa mtu ambaye anaelewa mambo ya afya na ushirikiano wa mtu ambaye ameelewa mambo ya hesabu ukiucha pamoja, basi ripoti ambayo itakayotolewa itakuwa ni ripoti ambayo inaangazia utendakazi katika kitengo hiki cha afya, na pia inaangalia kwamba utumizi wa hela za umma pia unatathminiwa katika ripoti hiyo.
Naam.
Na mambo haya mawili yanafanya ripoti hii iwe bora zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwananchi amefikiwa na huduma ambayo inahitajika.
Kwa hivyo ni tajriba na hiyo experience, expertise ambayo wako nayo.
Hiyo ndio kusudi kubwa.
Naam, najua kwamba tungependa kujua kama mtawezesha wananchi kwa kiwango fulani ili waelewe kwamba yule mama mboga ambaye anauza mboga zake pale sokoni, lakini anajua kwamba kuna jambo fulani kule kwenye afisi ya kaunti, ataweza kufanya vipi? Lakini kabla haujaangazia hiyo moja kwa moja, je, unaweza kupatiana examples ama mifano ya yale ambayo labda yanaweza kuwa ripoti ama mtu anaweza kupiga ripoti? Kwa mfano, anapoona kwamba hakuna madawa kwenye hospitali, hayajanunuliwa, je, hilo ni moja ambalo linaweza kuwa ni jambo la kuripoti?
Mwananchi ana ruhusa na ana uhuru wa kuripoti chochote.
Naam.
Kwa mfano vile umesema kwamba ukienda hospitali na ugundue kwamba hospitali hii kila mara ukienda unaambiwa kwamba hakuna dawa. Hilo ni jambo ambalo unafaa kupiga ripoti kusema kwamba hii hospitali yetu haina makadirio ambayo yanahitajika kwa ajili ya dawa, na kama ipo nayo imetumikaje, ili kwamba kila wakati ambapo tunafika pale hamna madawa.
Bajeti ya pesa Naam. Iko wapi? Naam.
Unaweza pia kuripoti kwamba hospitali hii iko na dawa, iko na madaktari, lakini kila mara tukienda pale madaktari wenyewe ama wale wanahusika pale, wauguzi wenyewe wapo, lakini pengine wanapiga hadithi, hawahudumii wananchi.
Wauguzi hawako. Naam.
Hili pia ni kuhakikisha kwamba mwananchi hajahudumiwa vilivyo, kwa sababu hospitali imejengwa iko pale, madawa yako pale, daktari wenyewe wameandikwa na serikali, lakini utendakazi wao wenyewe umepungua, haufai,
Haufai. Na ni vema mtazamaji ajue ni haki yake kuhudumiwa.
na ni haki yake kuhudumiwa. Ama wakati mingi hawa wanachelewa kuja kazini, badala ya kukuja saa 2 asubuhi vile imeratibiwa, wao huingia saa 5 asubuhi.
Naam.
Hili pia ni jambo ambalo unaweza kuripoti, kwa sababu haya yote yanahusika katika utendakazi ambao ni bora kwa ajili ya mwananchi.
Naam.
Kwa hivyo mwananchi sio tu aseme kwamba pesa imeibiwa, hata kuiba wasaa wa mhuduma, hiyo pia ni kasoro katika utendakazi wa serikali.
Na je, barabara ambayo imekatika ambayo ilikuwa imeanzishwa na haijakamilika?
Barabara ambayo imekatika, barabara ambayo imejengwa na imetumia materials ambazo sio sawa, hii ni jambo pia la kutekeleza. Ama barabara ambayo imeharibika na imechukua muda kurekebishwa, hiyo pia ni jambo la kuripoti.
Naam. Na wale ambao hawajaona maafisa wa ukulima kwao, je, wanaweza kuja kuuliza afisi hii?
Wanaweza pia kuripoti kwamba kwetu hatujaona muhusika ambaye anafaa kuwa katika area hii kuja kuzungumzia wananchi jinsi ya kufanya ukulima wao ili tuweze kuwa na food security. Pia hilo ni jambo ambalo la kuzungumziwa
Naam, lakini haya yote mimi na wewe tunaelewa kwamba ni haki kwa mwananchi, lakini mtawezaje kumwelimisha ama kumwezesha mwananchi kujua kwamba hizi ni haki zake?
mwananchi. Ndivyo maana tumeorodhesha mpango huu kwamba kwanza tutakuwa tunazungumzia mambo haya katika televisheni za kitaifa kama sasa hivi, ama kwa redio ambazo zinazungumza katika sehemu mbalimbali tukipata nafasi.
Naam.
Kasoro tu ni kwamba tunahitaji support ili tuweze kuwa katika sehemu hizi mbalimbali kuzungumzia ili wananchi waweze kuelewa hili.
Naam.
Pili, tutahakikisha kwamba mashirika haya kwa sababu yako katika sehemu mbalimbali za nchi, kuanzia kule mashinani kwa ward, kwa county yao yenyewe, mashirika haya katika ushirikiano huu, jukumu moja lao ni kuhakikisha kwamba wananchi wameelewa mpango huu utakuwa unafanyika vipi. Kwa hivyo watakuwa wanazungumzia wananchi katika sehemu mbalimbali kuwaeleza maudhui ya mchakato mzima huyu ambao tutazungumzia kuhusu mpango huu wa ushirikiano.
Naam. Naam.
Watafanya sehemu hii, na pia viongozi tutawahusisha katika kuelewa mpango huu ili wawaelezee pia wananchi.
Naam.
Na haya yote yatakuwa ni majukumu ambayo yanafanya mwananchi awe katikati katika mpango huu wa kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika utumizi na utendakazi wa kazi za serikali.
Za serikali vyema, ingawaje najua kwamba wengi watauliza kama viongozi wataweza kufanya hivyo kweli, kwa vile tunajua mara nyingi mambo yanapoenda mrama, wao ndio huwa wananufaishwa zaidi. Lakini vyombo vya habari je, kwa vile tunajua kwamba vyombo vya habari vinaweza kufikia watu wengi kwa mara moja, je, wao pia ni mojawapo msingi ama sehemu msingi ya mpango huu?
Ningependa kushukuru sana vyombo vya habari kwa sababu vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri na mkaguzi mkuu kuangazia masuala mbalimbali na kuhakikisha kwamba mijadala ya wananchi siku baada ya siku inaangazia masuala ya uwajibikaji na utendakazi wa kazi za serikali.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo katika mpango huu mashirika ya vyombo vya habari ni sehemu kuu, ni nguzo katika mpango huu. Maana kadri tunavyopanga na kutekeleza majukumu haya na kupeana ripoti, watahusika.
Naam.
Na pili, tutakapomaliza kazi zetu za kupeana ripoti, wao wataendeleza mjadala kuhusu ripoti hii imetathminiwa namna gani na imehakikishwa kwamba yale mambo ambayo yamejitokeza yamerekebishwa vipi.
Wataendeleza mjadala, naam. Naam,
Kwa hivyo majukumu ya media organizations ni ya muhimu sana na wako katikati ya mpango huu kama nguzo ya mpango huu kwa kufaulu.
naam. Ni nguzo muhimu sana. Na hilo ndilo swali linanipa hili swali kwamba vyombo vya habari mara nyingi vimeripoti kwamba ripoti imewasilishwa ndiyo na hiyo afisi ya mkaguzi mkuu, lakini pale ambapo ripoti inafika bungeni ama pale ambapo uchunguzi unaanza kufanywa, huwa mara nyingi hatima si hatima ambayo inaleta suluhisho. Pale ambapo wananchi sasa watakuwa labda reluctant kidogo, wakisema kwamba hata tukapata ripoti na tukawasilisha, labda hakuna tumaini kwamba tutapata suluhisho, kwa vile wameona hapo awali kutoka ripoti zilizofanyika 2016, 2017, the Eurobond na mengine mengi, NYS, hawajaona suluhisho. Wananchi hawa mtahakikisha vipi kwamba labda wakati huu mambo yatakuwa tofauti?
Nikueleze kwamba kuna njia mbili za kutekeleza majukumu ya mkaguzi mkuu.
Naam. Naam.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba ameandaa kazi zake na ripoti zake zimeenda katika bunge la kitaifa ama mabunge ya ugatuzi, ili yaweze kutekelezwa, yaweze kushughulikiwa na wale ambao wanahusika katika miti mbalimbali za mabunge haya. Pili ni kuhakikisha kwamba ripoti hii imeletwa kwa wananchi na wananchi wenyewe wameuliza maswali kuhusu utekelezaji wa mambo ambayo yameonekana sio sawa kwa wale ambao ni wahusika wa miradi mbalimbali.
Naam.
Na tunatarajia kwamba hili litalete utofauti, maana kando na kungojea bunge la taifa ama senate iweze kuwajibikia mambo haya na ripoti za mkaguzi mkuu, wananchi wenyewe pamoja na mkaguzi mkuu na mashirika ambayo yanahusika wataketi chini waangalie ripoti hii na wakubaliane utekelezaji wa mambo ambayo yamependekezwa utafanyika lini na kufikia wakati gani.
Naam. Naam.
Na wananchi wenyewe ndio watafuatilia hii, na hili litasaidia.
Naam, wao ndio sasa watauliza maswali their own way, kwa njia yao ambayo kama wanataka kubeba mabango, hiyo ni yao sasa.
Watauliza maswali wenyewe kwa njia yao wenyewe. Wanaweza kutumia hiyo, lakini tunahakikisha kwamba kulingana na mpango huu itakuwa tu ni kibarasa kama town hall.
Naam. Naam. Naam.
Watu watakuja pamoja waseme sasa tunazungumzia mradi wa maji katika ward yetu, tuseme ni ward ya sehemu fulani kama kule Kakamega ama kule Turkana ama kule Mandera. Wakiketi pale, mwenye anahusika na kusimamia mradi atakuwa pale.
Naam.
Wananchi ambao wameona mradi vile umetekelezwa na wana maswali juu ya mradi watakuwa pale.
Naam.
Na ripoti ambayo itakuwa imetokea kuhusu mradi huu itakuwa pale.
Naam.
Na itasemekana kwamba mradi huu una kasoro hii na kasoro hii. Je, mnatuhakikishia kwamba mradi huu utarekebishwa? Utarekebishwa kufikia wakati gani? Wananchi wenyewe ndio watafuatilia pale na watakubaliana.
Naam.
Na hili litatusaidia kuhakikisha kwamba miradi ambayo inafaa kufaulu imefaulu kwa wakati unaofaa na kwa wale ambao wanahusika wamewajibika.
Naam. Naam. Naam.
Na ikiwa hawatawajibika, wananchi wana jukumu basi la kuchukua hatua nyingine kivyao.
La kuchukua hatua nyingine kivyao. Nashukuru sana mhasibu, shukrani sana kwa kuongea na watazamaji na wananchi asubuhi hii kupitia studio zetu. Natumai kwa mpango huu tutaweza kuona hatma yake polepole, na pia tutaweza kufuatilia na tuwape watazamaji wetu hatma yake inavyoendelea kufunguka. Shukrani sana mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo. Shukrani sana kwa kuwa nasi kutoka minendo ya saa 12:30 hadi sasa hivi. Alikuwa ni mhasibu David Abwaya ambaye pia ni naibu mkaguzi mkuu katika afisi ya serikali humu nchini. Moja kwa moja tunachukua mapumziko kidogo tu tukielekea katika kile kitengo ambacho tulikuwa tuwe nacho wakati ule, kitengo cha Darubini ya Kaunti, ambao pia tutakuwa bado tunazungumzia masuala yanayokuhusu wewe na uongozi. Usiende mbali, Oladipo nami tutarejea na masuala hayo. Kumbuka kwamba utaendelea kuwasiliana nasi kwa vile tungependa kusikia kwamba maoni yako ni yepi na unatutazamia kutoka wapi.